Utakapoonyesha imani za uchawi Pointi 3, ndipo atakapoogopa sasa, au baada ya kupigwa faini ya fedha, tunyang'anye pointi ambazo ndio pointi, kwa sababu wao wanang'ang'ania kupata pointi.
Unyang'anywa point. Ah.
Sasa inatakiwa sasa utakapoonyesha imani za uchawi Pointi 3, ndipo atakapoogopa sasa kufanya, kwa sababu wao nia ni pointi 3, kulipa gharama hawajali.
Unyang'anywa point. Ah. Yes.
Kwa hiyo tuende mbele zaidi kwenda kutengeneza kanuni ambazo zinaweza zikawafanya waweze kuogopa, kwa sababu shida yao ni pointi 3.
Pointi 3, yes.
Sasa tukifanya imani za uchawi wapoteze pointi 3, hawawezi kufanya.
Yes, Mheshimiwa Mvela, mimi nikushukuru sana. Swali dogo tu, unaweza kanijibu ndio au hapana. Inawezekana wanachama wa TFF kwa maana ya vilabu vimeizoea sana mamlaka hivi sasa, ndio maana tunaona kuna mambo mengi.
Hapana, mimi siamini.
Au amini kama maana siku hizi mambo yamekuwa mengi sana, kuna muda ambako wanasema au wanaichukulia poa mamlaka.
Hapana, hata zamani yalikuwepo, ila kadri mnavyoishi watu uwezo wa kufikiri unaongezeka, watu ujuaji unaongezeka, watu uelewa unaongezeka. Kwa hiyo si kwamba ameizoea, hapana. Ni imani na misimamo ya watu tu. Hata zamani haya mambo yalikuwepo, sio kwamba hayakuwepo.
Na nakumbuka nyie mlipata tabu sana inapofika wakati wa uchaguzi. Mzee wangu ulikuwa unatajwa kwamba kwenye uchaguzi akionekana Mvela mmeisha. Kwa hiyo
Walikuwa naona ameisha kwa sababu nilikuwa nasimamia haki, nilikuwa nasimamia sheria. Ujanja ujanja ni kusio nao urafiki. Mimi nilikuwa na imani za Mwalimu Nyerere, anasema ukimshinda rafiki yako mtu mwingine hawezi kukusogelea. Kwa wale ambao walikuwa karibu na mimi, nikienda kuweka misimamo kwamba leteni vyeti halali vya shule. Sasa watu wengi walikuwa vyeti vya ujanja ujanja. Sasa nikipeleka NECTA walikuwa wanaona mimi mtu mbaya sana kwao. Kwa hiyo haya mambo
Kwa hiyo Mvela ulikuwa unavichukua unapeleka NECTA?
Lazima upeleke NECTA. Yaani mtu akiomba uongozi awasilishe vyeti vya elimu yake, na hivyo vyeti mimi sina utaalamu, nilikuwa napeleka NECTA.
Nenda kuthibitisha.
NECTA akiona cheti chako ni feki, inabaki kule, wanawasiliana uliko, polisi anakufuata na kuchukua, kwa sababu wewe umefanya forgery.
Mzee Mvela, shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Bana, hiyo sababu ilikuwa lazima Mvela aonekane kiboko. Hai kiboko kabisa.
Unaenda NECTA.
Leta cheti tukakikague.
Leta cheti tukakikague. Mvela yeye sio mtaalamu. Kwa hiyo anachukua anapeleka kwa mamlaka.